Siku ya ndoa huwa ni siku ya furaha sana kwa maharusi, lakini pia kwa wageni waalikwa, kwani hata kama hawatawafurahia maharusi, basi wanaweza kufurahia vyakula na vinywaji ambavyo ni sehemu muhimu sana kwenye tukio. Lakini kama utakuwa makini na vyombo vya habari, nadhani umeshawahi kusikia watu wakipata madhara na wengine hata kufa baada ya kula chakula kilichowekwa dawa au sumu katika sherehe, na hii mara nyingi hutokea maeneo ya vijijini. Lakini kilichotokea nchini Marekani kimekuwa gumzo dunia nzima. Harusi hii ilianza kama zilivyo harusi nyingine ambazo maharusi hufurahia tukio pamoja na wageni wao waalikwa. Nyuso za furaha kila kona, shangwe na vigeregere vilipigwa pale maharusi walipofunga pingu za maisha, na baada ya hapo kilichofuata ni chakula. Watu walikifurahia chakula hicho, lakini baada ya muda simu zikaanza kupigwa polisi, huku baadhi ya wageni waalikwa wakisema kuwa wanadhani chakula hicho kilikuwa na kilevi fulani, kwani walikuwa wakijisikia tofauti kabisa.
I feel weird. I feel like there's some kind of drugs in me.
Baada ya muda, polisi walifika eneo la tukio ambapo walikuta sherehe imeisha, huku maharusi wakijiandaa kuondoka. Walipokipima chakula kilichobakia, waligundua kuwa chakula hicho kilipikwa pamoja na bangi. Lakini walipomuuliza bwana harusi kujua kama aliridhia hilo, bwana harusi alisema hapana, lakini bibi harusi pembeni yake alionekana kutabasamu muda wote akiwa hana wasiwasi. Polisi walichukua sehemu ya chakula kwa ajili ya ushahidi, na baada ya kumhoji mtu aliyepewa tenda ya upishi, alikiri kuwa waliweka bangi kwenye chakula hicho kwa idhini ya bibi harusi. Hivyo wawili hao, yaani bibi harusi pamoja na mpishi, walikamatwa na kufikishwa mahakamani wakifunguliwa kesi ya kuweka bangi katika chakula. Lakini wakati wote huo, bibi harusi huyo anaonekana kutokuwa na wasiwasi wowote, na hata katika picha aliyopigwa na polisi alionekana kutabasamu. Waalikwa waliokuwepo katika sherehe hiyo wameahidi kutokujihusisha tena na bibi harusi huyo. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.